Asante. Taanzia hili la pili, nitaenda la kwanza. Miongoni mwa hawa 19, Nusrat Shaban Hanje, katibu mkuu wa baraza letu, amekuwa miongoni mwa walioapa. Hanje akitokea gerezani ndani ya masaa 24 ametoka kuwa mfungwa akawa mbunge wa Ndugai, akawa mbunge wa system iliyomteua. Hili ni kosa, huu ni usaliti. Hili ni kosa na huu ni usaliti. Na kwa kauli moja BAVICHA tumekubaliana kwamba katibu mkuu wetu amekosea. Katibu mkuu wa BAVICHA amekosea. Sasa kwa kuwa juhudi za kumtafuta ili aje ajieleze kwenye kamati tendaji yetu ya jana hazikuzaa matunda kwa sababu hakuweza kupatikana, na kwa kuwa na yeye ni miongoni mwa watu ambao wameitwa kwenye kamati kuu ya chama kwa maandishi na kwa public notice ya jana ya katibu mkuu wa chama chetu, hatua za kinidhamu dhidi yake zitachukuliwa pamoja na wanachama wengine 19. Lakini position yetu kama BAVICHA katika hili ni kwamba katibu mkuu wetu amekosea, na laiti tungeweza kumpata na kumsikiliza kwa ajili ya kuheshimu principle of natural justice, tungeweza kutoka na maazimio yetu kama BAVICHA dhidi yake, kwa sababu tayari tungekuwa tumempa fursa ya kumsikiliza. Lakini kwa kuwa hatujapata fursa hiyo ya kumsikiliza na atasikilizwa yeye pamoja na wenzake 18, tunaiachia kamati kuu ya chama ambayo mimi mwenyekiti wa BAVICHA wa Chadema Taifa, mwenyekiti wa BAVICHA Taifa ni mjumbe. Sasa itaenda pia na mapendekezo ya nini vijana wanafikiria iwe hatua ya kinidhamu kwa Nusrat pamoja na wenzake 18. 18 jumla wanakuwa 19 na akiwemo. Umeuliza juu ya hatua za kinidhamu ni zipi ambazo zinaweza zikachukuliwa. Chama kama taasisi inaongozwa kwa kanuni, inaongozwa kwa katiba, kanuni, miongozo na itifaki za chama. Ziko hatua nyingi za kinidhamu ambazo chama kinaweza kikachukua juu ya watu wanaoenda kinyume na msimamo wa chama. Ziko kanuni, ziko adhabu nyingi, ikiwa ni pamoja na kuvuliwa nyadhifa zao, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa wanachama wao. Lakini dhambi hii ya usaliti ni dhambi mbaya kuliko dhambi zote. Hatutaki BAVICHA kupreempt kamati kuu iwachukulie hatua gani, lakini mara zote wasaliti ndani ya chama chetu Chadema huwa sio mahala pao salama kwa wao kuishi. Wanaweza wakachagua kwenda kwenye chama ambacho usaliti ni kosa la kawaida, lakini kwetu sisi kama msimamo wa baraza letu, hatua kali kiwemo kama hiyo ya kuwafukuza wanachama wao ni moja kati ya mambo ambayo kwa kweli lazima chama chetu kihakikishe kinawasikiliza na kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa ajili ya kukilinda chama kwa ajili yetu sisi na vizazi vinavyokuja viikute Chadema yenye nguvu.